Ya kutoka nchi za Misri, Burundi na Cameroon. Tumemwona Mheshimiwa Naibu Spika yuko nao pale kama mwenyeji wao. Naomba kwanza nimtambulishe Spika wa Bunge la Misri, Dr. Ali Abdel Alal Sayed Ahmed. Karibu sana Spika wa nchi rafiki ya Misri. Karibu sana Tanzania, karibu Dodoma. Tunafurahi sana kuwa nawe miongoni mwetu. Na spika huyu ameniambia yeye ni shabiki wa timu ya Al Ahly. Nikamwambia na mimi shabiki wa timu fulani, tumekuchapa bao moja. Tunaye balozi wa Misri nchini Tanzania, Mheshimiwa Mohamed Gabel Abdul Wafa. Karibu sana Mheshimiwa balozi, karibu sana. Tuna mwenyekiti wa kamati ya masuala ya Afrika kutoka huko huko, Mheshimiwa Tarek Radwan, Tarek Radwan. Tunaye katibu wa bunge la Misri ndugu Kansela Sadeldin. Tuna baadhi ya wabunge wamefuatana na Mheshimiwa Spika akiwemo Fauzi Abozereba. Karibu sana. Lakini pia tunaye mbunge Mheshimiwa Maged Abolkhil. Karibu sana. Tunaye mkuu wa sekta katika bunge la Misri Ala Edin Nagi. Lakini mkuu wa usalama katika bunge la Misri Meja Mohamed El Maghrab. Na msaidizi wa Mheshimiwa Spika Captain Mohamed El Ahmadi. Yuko mgeni mmoja kwa kweli mimi simfahamu huyu, naomba nimpe heshima Mheshimiwa Mariam Ditopile atumie dakika moja kumtambulisha mgeni huyu, simfahamu vizuri. Mheshimiwa Mariam, tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Kama inavyofahamika mimi ni mbunge wa vijana. Na kwa mujibu wa nchi yetu ujana ni mpana sana. Mgeni wa mwisho kutambulishwa jina lake ni Peter Molel almaarufu Pierre Liquid. Huyu ni Mtanzania. Ndugu Pierre ni Mtanzania mzalendo, mjasiriamali wa fanicha anayepatikana Chang'ombe. Lakini baada ya kazi ndugu Pierre ni mpenda burudani na ana kijiwe chake kinaitwa Liquid, ndio maana maarufu yake Pierre Liquid. Lakini katika kupata burudani yake hivi karibuni ametoka kupata umaarufu wa hali ya juu, sio tu kwa nchi yetu, lakini hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Umaarufu huu wapo watu na umaarufu huu ni kutokana na sanaa ya vichekesho. Ndugu Pierre ni maarufu kwa kauli zake ambazo huwafurahisha watu na hata kama una msongo wa mawazo unasahau. Hakika Mheshimiwa Spika, utabaki kileleni, utazidi kuwa juu. Lakini mzalendo huyu kutokana na kipaji chake ambacho tumeona kina Mzee Majuto, leo hii tunamwenzi kutokana na kipaji cha vichekesho. Lakini kuna Mr Bean ambaye amekuwa tajiri bilionea kutokana na kipaji hichi cha vichekesho. Lakini ametoa mchango wake, ni kati ya watu ambao walijitoa muhanga kuleta hamasa na ikafanikisha ushindi mnono wa 3-0 kwa Taifa Stars kubaki kileleni hadi Misri. Kwa hiyo napenda kumalizia Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa ndugu Pierre anasadifu maneno ya wahenga wanaosema Mungu akitaka kupa kuandikia barua. Nashukuru.
Timu yetu ya taifa itakwenda kushiriki mashindano ya Afrika kule Misri, kule Cairo, Alexandria. Namwambia spika tunakuja huko, spika wa Misri. Kwa hiyo Pierre, karibu sana. Mimi kwa kweli nilikuwa simfahamu, basi niseme karibu sana bungeni. Magufuli utabaki kuwa juu, utabaki kileleni. Pierre, wabunge hawajakuona, uko wapi Pierre? Karibu sana mjengoni, karibu sana.